Wanataka kunimaliza, wanataka kunimaliza, wanataka kunimaliza, kweli wanataka kunimaliza.
Hey, yawa wanataka kunimaliza, wanataka kunimaliza, wanataka kunimaliza. Fans wa Dave.
Hey, fans wa Dave, kuna huyu jamaa hapa, yeye huyu jamaa anataka kumaliza watu.
Hey, hey, yay.
Kuna huyu jamaa anaitwa Mwosso. Mwosso, sijui ni Mwosso ama ni Mwosso ama ni nini.
Ako na jina kama jina ya nyoka, nyoka ambaye uji ambaye imewekwa ndimu.
Mwosso anasema nini hii?
Kuna kikwetu kuna uji inaitwa nyoka bagi kwa kikwetu.
Aya,
Ile uji imetengenezwa alafu imewekwa ndimu kidogo. Ama unachukua unga unaweka mahali, unaweka maji, alafu unaweka mahali kwa siku 3 siku 2, imekuwa chachu, imekuwa chachu, imeweka uji na una mix uji na maji, alafu inaozaoza kidogo.
Ile ikachacha. Inaosaosa.
Ikishaoza alafu inakuwa chachu.
Aha.
Sasa huyu ndio so mwosso.
Ndio huyu jamaa Mwosso sasa. Yeye sasa yani na huo ukubwa wake anasema sijui.
Okay, huyu jamaa anasema, nimeona comment yake by the way.
Comment yake iko hapa, angalia kwa hii video utaona hiyo comment yake.
Ni mimi ningemwapoint bunduki lakini wacha nimwache. Huyu jamaa anasema nini?
Anasema eti Jeremy asasema yeye si witch doctor.
Eh? Eh. Aya, au kwa ati yao kwa witch doctor.
Alafu amesema Anita na yeye asasema ukweli, hiyo mambo yote ya Senior Dave ni acting.
Eh. Eh. Pumbavu. Eh.
Alafu anamalizia akisema kuna huyu mtu anaitwa Ngoko Wangure.
Ngoko Wangole.
Anasema huyu mtu ni manamba na asasema yeye si witch doctor.
Pumbavu. Pumbafu, mwosso, pumbafu.
Mwosso.
Na mdomo kama chupa ya Coca-Cola. Mdomo ya
Yaani yeye ameona kabisa hii mambo. Hata nashindwa hawa watu wote anasema wameconfess, mbona sisi hatujaona wakiconfess?
Eh.
Wameconfess wapi? Eti Ngoko Wangure ni manamba. Wa kutoka wapi?
Wacha nikwambie historia ya Ngoko Wangole.
Niambie.
Mimi huyu Ngoko Wangole nimemjua kama mchawi mkubwa sana.
Na ni mchawi kweli?
Na huyu Ngoko Wangole ile siku nilimjua zaidi. Ile siku alikuja kwa studio ya Senior Dave. Akachukua Fred. Fred alikasirika na huyu Fred Siai huyu.
Yeah.
Alikasirika na huyu Ngoko Wangole. Ngoko Wangole akimchapa tu pap. Fred akapotea. Ametoka tu na mbio. Fred amepotea.
Akapotea.
Akakuja hadi Mombasa na by that time Jeremy alikuwa Mombasa by that time. Huyu Jeremy macho yake inakaa kama matako ya kangaroo.
Huyu Jeremy, huyu huyu. Huyu huyu Jeremy mmoja huyu mwenye anaongea hapa.
Huyu Jeremy huyu matako yake inakaa kama matako ya kangaroo. Si umemjua?
Mwenye anapatia senior sasa zawadi yake ni mateke kama ile ya punda sasa.
Huyu amesona nywele kama matako ya buffalo.
Huyu mwenye amesokota sokota kama unaweza dhani ni ile. Alikuwa Mombasa huyu jamaa.
Huyu jamaa alikuwa Mombasa. Sasa walikuja kwa Senior Dave kutafuta pesa. Sasa venye Dave alikuwa na ile pesa, manake Dave alikuwa anataka kuokoa huyu Jeremy. Huyu Jeremy sasa anadhulumu, anaongelea matako yake imesondeka hivi sasa.
Kwa sababu asasunda matako ndani ya trosa. Amesunda, amesunda, sasa anaweza akaongea tu vile anataka.
Eh?
Lakini hiyo wakati alikuwa na shida, hangeweza kuongea hiyo maana hakuwa amemeza matako vizuri.
Eh? Kuna usemi inasemanga kwa Kiswahili, maskini akipata matako inalia, matako inalia mbwata mbwata.
Mbwata mbwata.
Maskini akipata mbwata kama mwosso, mwosso jina kama ya njugu, njugu ambayo haijatolewa maganda. Jina yako inakaa kama ya njugu.
Ama tumuite Kamboso kale kamaharawe.
Ama utiki maamri.
Kamboso.
Ama utiki kaimati.
We, unajua Kamboso? Unajua Mbosso ni nini?
Umeona hapa?
Wakikuyu mko wapi? Ambia huyu Mbosso ni nini? Mbosso mwenyewe.
Unajua kitu imenikasirisha tena. Hata anasema tutakuja tukijua ukweli tutasema nini?
Eti tukijua
Hiyo kweli tunataka unataka sisi tujue. Chukua hiyo kweli uende upeleke nyanya yako.
ama achukue hiyo ukweli yenye ameona, katekate kama mboga, akarange akule nayo sima.
Eh.
Ashibe.
Wacha nikwambie, wacha nikuelezee. Dave, vitu za Dave anafanya ni za ukweli, mupende, msipende. Someone is calling. Sijui ni ofisa, you can go and come back.
Hebu angalia, piki kwanza, anaweza akawa ni ofisa huyo mwenye umemaliza kuongea na yeye.
Yeah, huyu jamaa. Hey.
Haya, sasa wacha huyu ofisa akiendelea kuongea na ofisa mwingine hapo.
Hello.
Huyu Mwosso, sisi tumekuambia right.
Ah?
Angalia vizuri mahali unakanyaga. Kabla hujaongea, Hujarusha comment yako kubwa hivi tena unaiedit kabisa, comment kubwa sana. Angalia kwanza vizuri una address nini. Na kwanza kama kuna hizi evidence zote zenye umesema, silete hapa live, tusiangalie. Na watu kama huyu Jeremy akutwe aseme kweli kama hii ni acting na aliona wapi mtu amekaa chini akaandika script. Akaandika script akaipitia ndiye akaenda kuact. Utuambie tuweze kuelewa ni nini kinaendelea. Na sasa unaweza ukaangalia, wacha niwaambie, ukiona vizuri huyu Jeremy na Anita, hawa watu ni kama wako kimoja tu hivi. Yale ambayo wanafanya mambo mamoja. Huyu Jeremy na Anita. Sasa wamemleta na huyu Ngoko Wangure na yeye ameingia ndani. Wote sasa wameshirikiana, kazi yao ni kutaka kuangusha Dave.
Sawa.
Ui, wanataka kumumaliza, wanataka kumumaliza, wanataka kumumaliza, wanataka kumumaliza.
Dawa wanataka kumumaliza. Wanataka kumumaliza. Wanataka kumumaliza. Dawa ya Mwosso ni nini?
Hatutaongojea mumumalize, hatutangojea.
Awe hatutaweza. Tunakuja Nairobi.
Team Dave,
Tunatafuta transfer, tunakuja karibu na Senior Dave. Sasa mcheze, mcheze.
Team Dave, hatuwezi ngojea mkamwangusha
Na mimi ukiandika ukidhani umeandika comment yako ati Dave anadanganya hapa anafanya comedy. Useme hivyo, unadhani sitakupata. Nitakupata hivyo hivyo. Sasa dawa ya huyu jamaa, wacha nikwambie dawa ya huyu Mwosso.
huyo Mwosso.
Huyu Mwosso anasema Ngoko Wangolo ni ati Jeremy amesema.
Ni manamba.
Yaani ameamini mwende wazimu. Jeremy ni mwende wazimu.
Na hata amesema wapi, amesema wapi hatujaona.
Jeremy ni mwende wazimu.
Na hata akisema yule mtu anakaa mwenda wazimu jameni.
Kwani aliact ile siku, kuna siku alichapa Dave na kifagio sana. Amechapa bosi yake na kifagio kabisa. Kwa studio hapo. Sasa alikuwa na act.
Alikuwa na act. Na hiyo wakati unajua watu hata
These people are joking with us saa zingine. Wewe kama sijui wewe ni mwanamke, hii jina inakaa kama jina ya nini? Hii ni jina ya nini?
anakaa kama Mwosso hata haieleweki. Lakini kwa picha hapo anakaa kama ni mwanaume haeleweki huyo.
Huyu hata hawezi pia mtu mimba huyu. Sasa nakwambia jina dawa ya huyu Mwosso. Tunafaa tuchukue ile chuma. Chuma. Chuma ile sharp one.
Tarimbo.
Tarimo tuweke kwa moto. Huh? Tukishaweka kwa moto inakuwa red. Inakuwa red.
Ichomeke kabisa.
Alafu tunachukua mafuta ya salad tunamwaga kwa matako ya huyu Mwosso. Tunachukua ile tarimo tunaingiza yote. Tukarange hiyo matako yake, kumbavu zake. Jaribu. Oi, jaribu. Jaribu. Anasema ukweli itatoka.
Na kitu kingine anamalizia anasema eti vile Senior Dave alikuwa amerapiwa ndani ya gunia, akawekwa ndani ya maji. Eti sasa mtu anaweza akawekwa hivyo na akasurvive. Sasa si we Mwosso, wacha nikuulize.
Kwani kuna jamaa mwingine
Kwani ulipoona ile picha kama uliangalia vizuri, hakuwa amewekwa mpaka kichwa kikaroweshwa ndani ya maji? Alikuwa amewekwa in a way kichwa kikawa kimesimama juu ya maji, lakini amefunikwa na ile nini ngumu, akafungwa mwili wote ukaingia ndani ya maji.
alafu kuna jiwe ilikuwa hapo juu ya chini ya maji.
Hapo sasa hilo jiwe ndiye alikuwa amewekelea kichwa. Hakuwa ameingiza kichwa ndani ya maji.
Wengine wana watch blindly.
Arudi hapo angalia hiyo video vizuri.
Pumbavu wewe, pumbavu wewe.
Maana ungeniambia eti wameenda wakaanza kumtafuta eti tulimuweka hapa, wanatafuta tafuta eti yuko wapi ndio wamuopoe kutoka ndani ya maji eti ndio huyu. Basi ndio ungeniambia ingekuwa ni ukweli mtu aweze akawekewa ndani ya maji na akasurvive huo muda wote.
Eh? Yes. Shenzi. Shenzi, shenzi.
Lakini ile kitu vile niliangalia vizuri kabisa, kichwa kikuwa kimeingia ndani ya maji.
Shenzi.
Maana walikuja wakasema yuko hapa, wakachukua ile wakamuunfold. Alafu wakasema tunataka kuona sura vizuri ndio tujue ni yeye kweli.
Ati mtu anasema, hata mtu anasema venye Fred amepiga mtu risasi pale, anasema Fred ameact amepiga mtu risasi hadi akakufa.
Kwani yeye aliangalia wapi?
There is a guy anaitwa Kito Smart Key.
Aliona wapi?
Huyu jamaa pia alipotea. Yeye pia alipatwa tu kwa maji, chini ya maji. Hadi yule msichana ambayo walimsaidia, yule msichana anaitwa nani? Yule msichana amekuja akakuwa rafiki ya Kito. Sasa huyo Kito pia alikuwa na act. Obera bwana. Kojoa ukalale. Kojoa ukalale.
Uingie kitandani.
Mimi sitaki kumbafu.
Aingie kitandani angalau atulize, atulize makende pole pole pole.
Tuliza makende yako. Kama we ni mwanamke uko na kinembe, enda ukate kinembe yako urushe kwa maji huko. That's the only thing. Wewe ni mjinga. Wewe ni mjinga. Mimi na mimi nimeenda.
Hiyo yake tusaa siri.
Mimi nimeenda.
Hiyo yake tusaa siri.
Hatutaki mchezo. Senior Dave, we must protect Senior Dave na we must find the victory for Senior Dave. Mbosso wewe.